Ni mwaka 1986. Leo kuna tukio linatokea hapa. Huyu bidada ni mwanafunzi na hii ni saa 6 na dakika 35 usiku. Bidada anaanua nguo zake za shule, lakini kuna alama za nyayo zinaonekana zikitembea na zinaonekana zikielekea upande aliopo bibie. Wakati bibie anaanua nguo zake za shule, mara anahisi kama kuna kitu nyuma yake, ile anageuka aoni kitu. Bidada aliendelea kuanua nguo zake, lakini zile nyayo zinaonekana bado zinaelekea upande wake. Akashtuka, akahisi kabisa hapa kuna namna, kuna kitu kipo karibu yake. Hivyo bibie akaona anue chapu na haraka nguo zake, lakini akahisi kabisa kuna kiumbe tayari kimefika nyuma yake. Ile anageuka, aamini kabisa anachokiona. Alitupa ile nguo, alipiga ukunga. Bibi habari yake ikawa imeishia hapo. Kuna stori nyingine tunapewa hapa. Msimuliaji anasema kwamba mnamo mwaka 1991 dada yake kipindi anasoma kwenye hilo bweni, rafiki yake alimwambia kwamba kuna mwanafunzi alipenda kula mabaki ya mikate katika hiyo shule. Basi siku moja aliamua kumfuatilia huyo bibie ajue ni shida gani alionayo, lakini alivyoingia katika hicho chumba alistaajabu alichokiona. Alimkuta huyo mwanafunzi akila mabaki ya mkate na alionekana akiwa katika hali isiyo ya kawaida kabisa. Lakini huyo bibi alipotea. Unaambiwa kuamini alichokiona, alipiga ukunga mzee, na yeye habari yake ikawa imeishia hapo. Lakini kuna mwanafunzi mwingine hapa anatoa historia yake na yeye. Mnamo mwaka 1999 kuna mwanafunzi alikuwa anaitwa Catherine. Yeye alisoma katika shule ambayo iliitwa Upili ya Ujato. Anasema kwamba Catherine alizipenda sana nywele zake. Yeye aliziweka kwenye mtindo mpya wa kila siku. Catherine akiwa darasani akaona atoke kidogo, lakini kuna huyu mwanafunzi nyuma yake akawa anamfuatilia kila anachokifanya Catherine. Basi akamfuatilia moja kwa moja mpaka alipoelekea. Lakini Catherine alipofika hapa akahisi kabisa kuna mtu anamfuatilia, basi akamsikitikia pale. Baada ya hapo akatoweka. Sasa huyu bibi alivyofika hapa, kwanza alishtuka, alishangaa kuona kiwiliwili kinasuka kichwa. Hii ni ajabu sana. Kile kichwa kikafumbua macho kisha kikatabasamu. Unaambiwa bibi alipiga ukunga huyu, aamini kabisa alichokiona. Hicho kitu kilimpelekea muogope kabisa Catherine na kuweza kuongea chochote kwa wanafunzi wenzake. Baada ya msimuliaji kumaliza kusimulia ile story, wanafunzi wote walipigwa butwaa pale, unaambiwa mara puf, waliogopa hao. Huyo alikuwa ni Ana akiwasimulia, basi akawa anawacheka pale, lakini tunaonyeshwa kuna kiatu chekundu hapa. Mara punde kuna mkono unaonekana ukikibeba hichi kiatu. Na hii ni MTZ94, hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Turn notification bell ili uwe mwanachama wa MTZ94. Na mimi storyteller wako Rama Mtanzania. Hivyo chili katika kiti chetu cha familia. Lakini wakiwa wanaendelea kupiga stori hapa, mara wakasikia mlango ukigongwa. Wanafunzi wote walishtuka. Yaani hapa wanafunzi wote nya debe, kila mmoja amejawa na uoga. Basi Ana pamoja na wenzake ikabidi waelekee kule mlangoni, na mkononi mwake akiwa ameshikilia chemli. Basi wote wakawa wameelekea mpaka nje ya mlango, lakini ile kuangalia hamna kitu chochote kinachoonekana. Mara kiza, chemli ikawa imezima. Mara ghafla wakasikia mtu akigonga mlango wa chooni. Hivyo chapu na haraka ikabidi waelekee chooni, lakini walivyofungua hivi mlango, kuna mwanafunzi amedondoka chini na amepigiza kichwa kwenye sinki la choo, hivyo akapoteza maisha pale pale. Wanafunzi wote walijawa na uoga mzee. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la Koikoi the Myth, yani hadithi ya Koikoi. Kesho yake asubuhi wanafunzi wote wako paredi. Ni majonzi, masikitiko na maumivu makubwa sana juu ya kumpoteza mwanafunzi mwenzao. Leo walimu wapo hapo kwa ajili ya kulizungumzia hili swala. Huyu yeye ni mwalimu wa nidhamu, anaitwa Miss Orobo. Akasema kwamba huenda sio wakati sahihi wa kulizungumzia hili, lakini ile anataka kuendelea, mfanya usafi akamkata vibe. Ni kutokana tu na vile alivyokuwa anapiga kelele na mfagio wake. Unaambiwa alimkata jicho hilo. Mfanya usafi akawa amejishtukia, hivyo akaona isiwe kesi, akaamua tu achimbe. Huenda sio muda sahihi kulizungumzia hili, lakini ningependa kuwakumbusha wanafunzi wa chuo cha Girls Model College kwamba tunapaswa kuwa makini sana, kwani maisha yetu yapo mikononi mwetu wenyewe. Maiti ya Jennifer iligundulika asubuhi ya leo baada ya kuteleza bafuni kichwa chake na kugonga kwenye kitu kigumu. Hii imekuwa ikiturudisha kwenye hatua ile ile ambayo tumekuwa tukisisitiza kila mara. Iwapo kama ni lazima utataka kutumia bafu nyakati za usiku au mapema asubuhi sana, basi nenda na aina fulani ya mwanga. Wakati Miss Arobo akiendelea kuwasisitiza wanafunzi wake, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa akimnong'oneza mwenzake, Amenze, yani mimi nazungumza huku na wewe unazungumza huko, haupo makini kabisa na kile ninachokizungumza hapa. Oh, samahani madam. Jiombe samahani mwenyewe. Na alikuwa anazungumza nini huyo? Alikuwa anasema kwamba Lady Koikoi amemuua Jennifer. Wanafunzi wote wakamcheka.
Na huyo ni nani ambaye anaitwa Lady Koikoi? Ni mzimu madam, anasema kwamba unachukua wanafunzi. Sasa naombeni mnisikilize na mnisikilize kwa makini. Sitaki nimuone mtu yeyote akizungumzia stori za kipuuzi hapa. Samahani madam, kuna kelele usiku zilisikika zikitokea kwa Amina. Ana, una maana gani? Ana akasema jana usiku kuna kitu kilisikika kwenye hosteli ya Amina. Pengine labda wangejaribu kufanyia uchunguzi. Yaani siamini kabisa anachokisikia hichi masikioni mwangu. Kuna wengine ambaye anathibitisha kuhusu hili. Wanafunzi wote kimya. Yaani stori ile ile inajirudia Lady Koikoi. Yaani umeni disappointed sana Ana. Miss Orobo akasema Jennifer amefariki kwa ajali ya kawaida tu. Hivyo kila moja atakiwa kufikiria kingine zaidi ya hicho. Basi assemblies ikawa imeishia pale. Basi bwana, ni siku ya wikendi, wanafunzi wanaonekana wakitoka katika misa. Sasa Amarachi na Ana wakawa wamekuja kuchili hapa. Lakini pia kuna mwanafunzi anaonekanika akitembea kwa madaha hapa. Huyu bibi anaitwa Sinitia. Sinitia ni brigedia hapa shuleni na anatokea katika familia ya kitajiri. Basi hapa chuoni kuna wanafunzi anawapelekesha anavyotaka yeye, na huyo nyuma ni rafiki yake Kibonge. Sasa walipofika hapa wakamkuta Ana pamoja na Amarachi. Akawa anamwambia Amarachi kwamba naona umeamua kujiunga na wanafunzi wanaopenda kuvumisha maneno hapa shuleni. Ana akasema unataka nini wewe? Mtoto wa kitajiri kama mimi, ninaweza nikataka nini kwa mtoto wa maskini kama wewe? Hivi mnazungumza upuuzi gani hapa? Nani anayeongea hapa? Hivi nini kinakupa ruksa ya kuzungumza ninapozungumza? Wewe ni kichaa. Kibonge naye, wewe kichaa. Ona Sinitia, usinijaribu. Ukijaribu nitakutifua. Mnazungumza upuuzi tu hapa. Mara punde wakamwona Miss Orobo anatokea. Aya, nini kinachoendelea hapa? Ana, umeanzisha tena fujo zako hapa, si ndio? Kimya. Ninaomba muondoke kabla sijabadilisha maamuzi yangu hapa. Aya, ondokeni hapa. Aya, na nyinyi wawili mnafanya nini hapa? Changanyeni mbaliga zenu na muondoke. Kibonge na Sinitia wakaondoka. Sasa wanafunzi wakiwa darasani, Ana hayuko sawa. Osasu akamuuliza Ana kama ana shida, maana hayuko sawa kabisa. Usiniambie bado unawawaza wale wasichana wapuuzi. Amanze akataka kujua wao ni kina nani. Amarachi akasema ni Sinitia tu huyo, atakuwa nani sasa? Lakini Ana akasema kwamba akumbuki kama kuna mtu yoyote alimwambia Miss Orobo juu ya zile kelele walizozisikia usiku. Sasa anajiuliza kuwa amejuaje, akiwa na maana kwamba anahisi Lady Koikoi huenda akawa ni Miss Orobo. Kwanza wenzake wakamcheka, kisha wakamwambia kwamba wewe ndio ulisema kwamba uamini kama yupo Lady Koikoi, sasa imekuwaje tena? Akawaambia kwamba wanatakiwa tu wafikirie juu yake, maana anahisi kabisa yeye ndio Lady Koikoi. Lakini wenzake wakampinga, wakasema kwamba haiwezekani kabisa kitu kama hicho. Ana akasema kwa kuwa wao hawaamini, basi yeye atalifanyia uchunguzi. Lakini punde Sinitia naye akatinga akiwa ameongozana na Kibonge pamoja na kundi lake. Akasema kwamba ndio huyu hapa mwanamke ambaye mpuzi mpuzi, yaani wamekuja kisharishari tu ili mradi tu kuvuruga amani. Ana akauliza wewe unataka nini? Lakini unataka kujua ninataka nini? Ninachotaka ni wewe na hao wajinga wenzako msiendelee kuvumisha uongo hapa shuleni. Ana akasema sawa, nimekuelewa, unaweza kuondoka sasa. Unajibu vipi kama hii shule ya babako? Babako mwenyewe hawezi kukununulia hata viatu. Alichokifanya Ana ili kuepusha shari, ikabidi kuondoka yeye na marafiki zake. Sasa ilivyofika usiku, Ana, Osasu, Amarachi pamoja na Amanze wakawa wapo hapa nje. Ana anawashawishi wenzake ili waende kwenye chumba cha Miss Orobo ili wakafanya upelelezi, huenda wakapata ushahidi wa aina yoyote. Sasa wenzake wakawa wanamuuliza kwamba je, endapo wasipopata ushahidi wa aina yoyote itakuwaje? Ana akasema wasijali, muhimu tu wafanye uchunguzi kwa sasa. Akawaomba tu wamsaidie. Basi wakawa wamekubali. Ana akawa anawapa mipango hapa. Ana akasema endapo Miss Orobo ataenda kuoga, yeye na Amanze watatangulia ndani, alafu Amarachi na Osasu wataelekea kule bafuni na Amanze yeye atabaki mlangoni akisubiri. Endapo kama Miss Orobo atakuwa anakuja, basi Amanze yeye atarusha jiwe na zeni watatoka. Lakini punde Miss Orobo akaonekana akielekea kwenda kuoga, na hapo ndipo walipopata nafasi ya kuelekea eneo la tukio. Sasa Ana na Osasu wakawa wameingia mule ndani, hivyo wakaanza kukagua kila kona. Sasa wakati wanaendelea kukagua, Osasu akawa ameelekea kwenye kioo, akawa anatumbua chunusi, lakini ile ameondoka, ni kama sura yake imebaki hapa kwenye kioo. Lakini punde wakasikia jiwe limerushwa, ni ishara ya kwamba Miss Orobo anakuja. Basi hivyo chapu na haraka ikabidi wafunge kabati na kuondoka. Basi wakapitiana na wenzao wote mbele. Ndo tunamuona sasa Miss Orobo anatoka kuoga. Alivyoingia ndani mwake, ye kuna mkoba akawa ameutoa hapa, ulikuwa kwenye kabati tu, ina maana hawakuona kabisa, na ndani yake kuna vile viatu. Sasa baada ya usiku mwingi, Siniti akawa ameamka. Basi akawa anamwamsha mwanafunzi mmoja hapa amfuatie maji. Alivyoona amki, basi akamtandika. Haya, fanya haraka unifuatie maji mie. Kutupa jicho kwenye saa ni saa 6:05 usiku. Akasema kwamba sasa hivi ni muda mbaya sana. Siniti akasema yeye hajali chochote, anachotaka ni maji tu. Amarachi naye akawa ameamka, ameiona hii. Hajapendezwa kabisa na hichi kitendo. Maskini Ngozi ikabidi anyanyuke na kuyafuata yale maji. Lakini Sinitia akamwongezea ndoo nyingine. Basi akazibeba zile ndoo na akaelekea kufuata maji. Yaani wewe ni mchawi.
Ni mchawi kabisa, huwezi kumfanyia mtu kitu kama hicho. Yaani Mungu atakuadhibu wewe na kizazi chako. Ah, Mungu ataniadhibu kizazi changu na kizazi changu katika jina la Yesu, amen. Na kama una huruma sana, si uende ukamsaidie? Basi Ngozi akawa ametoka nje kuelekea kufata maji, lakini amejawa na uoga sana. Lakini bahati nzuri Amarachi akawa amemfuata kwa nyuma, hivyo akamwambia siogope, akamwahidi atamsaidia. Sasa wakati wanaondoka, mfanya usafi naye anatinga eneo hili, alikuwa amewasikia wakizungumza kila kitu. Sasa wakiwa wanakinga maji hapa, Amarachi akawa anamtongoza Ngozi, yani ametokea kumpenda mwanamke mwenzake, kisha akawa anamwahidi kuwa atamlinda kwa kila kitu. Sasa wakiwa katikati ya mazungumzo, kuna kiumbe kikapita, yani Amarachi na Ngozi wakaanza kuogopa. Mara kikapita mara ya pili, walipiga ukungao. Sasa kesho yake asubuhi, wanafunzi wakiwa mstarini, Miss Orobo akawatambulisha wanafunzi wake kwamba kuna askari amekuja kufanya uchunguzi juu ya matukio ya hapa shuleni. Basi akamtambulisha pale mbele ya wanafunzi ili kusudi kila mmoja amfahamu. Basi baada ya hapo akawa ameondoka. Sasa ilivyofika usiku, Ana bado anaendelea na uchunguzi wake. Akamwona Miss Orobo anaelekea kuoga na yeye ndo akapata nafasi ya kuingia ndani. Lakini kuna kitu Miss Orobo akawa amesahau, hivyo akarudi ndani kukichukua. Ana alivyogundua kuna mtu anakuja, basi akajificha uvunguni mwa kitanda. Miss Orobo akaingia ndani pasina kujua kama kuna mtu. Basi akafika akachukua alichokisahau, ilikuwa ni sabuni bana. Sasa ile anataka kuondoka akasita. Akawa amegundua kuwa amesahau sabuni, amebeba kopo tu bila sabuni. Basi akaichukua kisha akaondoka. Kwa kuwa Miss Orobo ametoka, Ana naye akatoka uvunguni mwa kitanda. Hivyo akaendelea na kazi yake ya kufanya upelelezi. Basi akawa amefungua kwenye hii kabati, akawa ametoa mkoba. Kufungua kwenye ule mkoba ndo akawa ameviona vile viatu vya Lady Koikoi. Akasema mashaka yake yalikuwa sawa. Basi akarudisha vile viatu kwenye mkoba, kisha akavirudisha alipovitoa. Baada ya kumaliza upelelezi wake, ikabidi aondoke. Lakini alipofika hapa mlangoni, akagundua kuwa mlango umefungwa. Wakati anawaza atatokaje, akahisi kabisa Madamu Orobo amefika hapa. Basi hivyo chapu na haraka ikabidi aende kujificha uvunguni mwa kitanda. Pale pale Miss Orobo akawa ameingia ndani mwake. Baada ya hapo ikabidi abadilishe nguo zake na nini. Baada ya hapo akawa anapitia ratiba za kipindi cha kesho. Akaenda kwenye ile drawer akatoa ule mkoba wake. Lakini akiwa kwenye hichi kioo akavaa ile kofia ya mkoti wake. Au ni kweli Miss Orobo ni Lady Koikoi? Lakini cha ajabu akuvivaa vile viatu vya Lady Koikoi kabisa. Na huu siku anaelekea wapi? Ana alivyoona Miss Orobo ameondoka, naye basi ikabidi atoke uvunguni mwa kitanda. Basi chapu na haraka ikabidi amfuatilie ajue anapoelekea ni wapi. Sasa wakati Ana amejificha hapa, kuna mtu ananyata kwa nyuma yake. Mara pa akamziba mdomo. Oh, kumbe ni Amenze bwana. Akamuuliza unafanya nini hapa? Lakini punde akaonekana Miss Orobo akirudi ndani mwake. Oh, kumbe alikuwa ameacha mkoba. Basi akauchukua mkoba wake kisha akatembea. Wakati anatoka anaonekana ni mtu ambaye yuko makini sana. Tunatupa nyumbani kwa Mr. Simon, huyu ni mwalimu mkuu. Kuna mgeni anagonga kwake, hivyo akaenda chapu na haraka kumfungulia mlango. Sasa ile anafungua, patia ni nani? Ni Miss Orobo bwana. Ina maana mwalimu wa nidhamu na mwalimu mkuu wana mahusiano. Sasa Miss Orobo akavitoa vile viatu akamuonesha bwana Simon hapa. Simon akawa anavisifia, anasema ni vizuri sana. Basi akawa anamjaribishia pale na nini aone kama vitamtoa. Baada ya hapo Simon akawa anamkumbatia Miss Orobo. Lakini punde mara mlango unafunguliwa. Ni Ana na Amenze bwana wamewafumania katikati ya tendo. Mr. Simon akawa anasema kwamba sio kama mnavyofikiria, na wakati wamefumwa kabisa. Basi kesho yake asubuhi habari zilikuwa zinazagaa kwa baadhi ya wanafunzi kwamba Mr. Simon na Miss Orobo wanakiwasha. Ana akawa anawaambia wasiongee kwa nguvu kwani watasikia na wanafunzi wengine. Huku upande wa pili napo Siniti akiwa na marafiki zake, kuna huyu kibonge Mwarabu akasema ana ubuyu ambao anaujua hapa shuleni unaendelea. Akawa anawaambia habari ya Ngozi pamoja na Amarachi. Hii habari iliwashangaza sana. Sasa huku napo Amarachi anaendelea na upuzi wake, lakini Ngozi anadai kwamba anaogopa sana. Sasa unaogopa kuhusu nini? Mara akawa anamshikashika pale, Ngozi analegeza tu pale jicho, unaambiwa. Sasa ilivyofika usiku wakiwa hosteli, Sinitia ikabidi aende kwenye kitanda cha Ngozi, akawa anamforce ampe ile barua aliyopewa na Amarachi. Basi alimbana sana mpaka akaitoa, akaifungua kisha akaisoma. Ilikuwa ni barua ya mapenzi, hivyo moja kwa moja mpaka akaipeleka kwa mkuu wa shule. Mkuu akasema kwamba Amarachi umenidisappoint sana, maana sikutegemea kabisa hili kutoka kwako. Amarachi ikabidi aombe msamaha kwa mkuu wa shule, akawa anasema kwamba haitokuja kujirudia tena kwa mara ya pili. Mkuu akagoma, akasema kwamba itabidi awaite wazazi wake. Siniti akasema hii kitu ameisikia siku nyingi sana, yaani anamchongea tu kwa sababu hampendi. Kisha akasema anahisi hata Ana anahusika juu ya hili. Mkuu akamwambia Amarachi kwamba anaenda kumfukuza shule kwa maana huu ni unyanyasaji wa kijinsia, kisha akamtimua aondoke ofisini kwake. Baada ya hapo mkuu wa shule akamwambia Sinitia kwamba aende akamwambia mwalimu wa nidhamu aitishe mkutano leo.
Sasa huko darasani Ana akawa anamwambia Amarachi kwamba hakutegemea kabisa kumuona rafiki yake kuwa na tabia mbaya kama hizi. Lakini licha ya yote Ana akamwambia Amarachi kwamba asijali, yeye atamsaidia. Anajua ni jinsi gani ataenda kuzungumza na Mr. Simon. Na hii yote ni kwa sababu tu aliwafuma akiwa na Misiorobo. Basi anajua akiitumia hiyo tekniki hatomfukuza kabisa shule. Sasa Sinitia kaja spidimita mpaka kwa mkuu wa shule. Mkuu akamuuliza wewe una shida gani unakuja kama hivyo? Sinitia akasema alimpiga suspension Amarachi na akaahidi kuitisha mkutano, lakini mbona hilo halitendeki? Mkuu akasema ah, kumbe ndo hilo. Akasema kuwa wameamua kulifanya lio la faragha kutokana na Amarachi amekiri makosa yake, hivyo amesema kwamba haturudia tena. Kwa nini sasa, na wakati kuna wanafunzi wengine wataendelea kutendewa unyama? Mkuu aliwaka huyo, kisha akawatimua kwenye ofisi yake. Sasa usiku wake wanafunzi wakiwa wamelala hosteli, Sinitia alionekanika kuamka. Basi akavaa nguo zake pale chapu na haraka, lakini kuna mwanafunzi mmoja akawa amemuona. Muda huo huo Sinitia akawa ametoka, hatujui anaelekea wapi na ni usiku. Basi Ana, Ososu pamoja na Amenze ikabidi waende kuchunguza kitandani kwa Sinitia. Sasa katika harakati ya kutafuta, kuna kitu akawa amekiona kwenye draw yake, walipiga kelele yao. Sasa kesho yake asubuhi kukawa kuna kesi juu ya lile tukio lililofanyika jana usiku. Wakati wanakagua Ana na wenzake kwenye ile draw usiku, walikuwa wamemkuta huyu mwanafunzi akiwa amefungiwa kwenye lile kabati na Sinitia. Wanafunzi walivyoisikia hii habari wote walishangaa. Kisha akasema Ana na wenzake walisaidia kuokoa maisha ya huyu mwanafunzi, la sivyo ilikuwa ni kesi ya mauaji. Mwalimu akawauliza mna kitu gani cha kujitetea? Kibonge akasema sisi tunaomba samahani. Hivi unaweza ukajiongelea mwenyewe? Sa mi najiombea samahani, nilitaka tu kumwadabisha kwa sababu alichukua mpenzi wa rafiki yangu. Wanafunzi wote he. Sinitia baada ya kukiri kosa akaanza kuongea utumbo. Mkuu akatoa maamuzi akasema kwamba kuanzia kesho asubuhi Sinitia pamoja na Kibonge watasimamishwa shule kwa muda usiojulikana. Wanafunzi wote furaha tu unaambiwa, maana Brigedia anasimamishwa shule. Baada ya hapo akahamia kwa Fataki, unaambiwa alimtukana matusi ya kila rangi. Wanafunzi wote ni cheko tu, si unajua tena mambo ya darasani. Akaambiwa kuwa kuna barua ambayo imepelekwa serikali za mitaa, basi watashughulika naye. Akasema kwamba na kwa upande wa Bisola yeye tayari kashampigia baba yake simu, hivyo wanamsubiri tu aje hapa shule wafanye uamuzi. Sasa usiku wake Aisha akawa anahitaji kwenda chooni, basi akashuka kitandani pale na kuelekea chooni. Ana na wenzake wakawa wanapiga stori hapa, lakini Aisha akiwa chooni akawa anasikia kuna mtu anamgongea mlango, ila anaenda kufungua, hatujui ni kitu gani kilichomtokea. Lakini punde kuna mwanafunzi mwingine anafungua mlango hapa, aamini kabisa anachokiona. Huku kwa kina Ana kuna kelele zikawa zimesikika, ile kusikilizia hivi mara ukasikika ukunga. Basi wanafunzi wote walinyanyuka na kukimbilia eneo la tukio. Asubuhi yake ni majonzi tu yametawala hapa darasani. Wanafunzi wakawa wanajiuliza juu ya haya matukio yanayotokea hapa shuleni kwao. Wanasema kwamba mwanafunzi wa kwanza alifariki katika haya ya mazingira na huyu wa pili naye amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Wengine wanaogopa, wanatamani wahame kabisa katika hii shule. Na mwanzo walikuwa wanahisi kwamba Lady Koikoi huenda akawa ni Misiorobo, lakini wakaja kugundua kuwa sio yeye. Sasa atakuwa ni nani? Baada ya usiku mwingi, Amenze akawa ameenda kitandani kwa Ana. Akawa anamwambia Ana kuwa anaogopa sana, hivyo anamwomba walale pamoja. Ana akamwambia hakuna cha kuogopa Amenze, wewe nenda kalale tu. Basi Amenze ikabidi tu anyanyuke na kuelekea kwenye kitanda chake akalale. Lakini Amenze hakuelekea kulala, hivyo akaelekea moja kwa moja mpaka chooni. Sasa Amenze akiwa anaelekea huko chooni kwa uoga, kumbe Ana na yeye kwa nyuma alikuwa anamfuata. Basi akafika hapa mlangoni, akaingia moja kwa moja chooni. Sasa ile anateremsha suruali, mara akasikia kama kuna kelele. Kwa uoga sana ikabidi aelekee pale mlangoni. Sasa ile anaufungua tu mlango, bahati nzuri Ana naye akawa ametokea pale, maana alikuwa chooni na yeye. Unaambiwa Amenze anaogopa huyo. Anadai kwamba alikuwa anasikia mtu akigonga mlangoni kwake. Ana akamtuliza kisha akaubamiza mlango kwa kuufunga pale. Sasa Ana ikabidi amsubiri hapa. Akawa anaona kama vile muda mbona unaenda sana. Ikabidi amgongee. Alivyoona kimya, basi akausukuma mlango, alichokiona kuamini kabisa. Mwili na roho vyote vilikufa ganzi. Pale pale alipiga ukunga mzee. Kwani ni kitu gani ambacho kimemkuta Amenze? Ndio tunaonyeshwa sasa Amenze amedondoka chooni na yupo katika hali mbaya sana, maana damu zinamchuruzika mdomoni na kichwani. Na tunamwona Ana akiwa katika majonzi mazito sana, kumaanisha sasa Amenze amefariki. Na Ana anaumia sana kutokana na maneno ya mwisho Amenze aliyomwambia, maana alisisitiza sana kuwa karibu na yeye, alikiona hichi kifo maskini. Sasa leo hapa shuleni kuna padri anaingia, na huyu padri anaitwa Francis. Inasemekana kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kupambana na mapepo. Tunatupwa mbele baada ya siku 3 kupita. Tunamwona Padri Francis akipambana na yale mapepo, lakini kuna sura ikajidhihirisha hapa. Basi alipambana sana mpaka akalifanikisha hili jambo.
Akawa amekuja na habari njema hapa darasani, upande inafurahisha na upande inasikitisha. Akawaambia wanafunzi kwamba baada ya siku zote kusubiri kwa hamu juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kikiwatesa hapa shuleni, leo ana surprise kubwa sana kwa ajili yao. Basi padri akaamuru huyo mtu aletwe. Mimi nahisi huenda akawa ni Sinitia. Oh, kumbe ni Amarachi bwana. Darasa zima alikuamini unaambiwa. Alafu kibaya zaidi alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana na Ana. Akawa anasema kwamba aliokota kiatu chekundu mwezi uliopita. Ndio tunaonyeshwa kile kiatu tulichoonyeshwa mwanzoni mwa sini. Na akasema kipindi hicho shuleni kulikuwa kuna wanafunzi wachache sana hosteli. Anasema kwamba siku alivyovipata hivyo viatu hakulala kabisa. Hivyo alitumia vile viatu kwa ajili ya kupiga kelele ili mradi tu kuwaogopesha wanafunzi wenzake. Kisha akasema tena siku iliyofuata wakati Amanze na Osase walizungumzia kuhusu stori ya Lady Koikoi, Ana ikabidi afanye uchunguzi zaidi ili kujua huyo Lady Koikoi ni nani, na yeye ndo akaitumia kama nafasi ya kuwaogopesha zaidi. Hadi akamuuliza kwamba kwa nini uliwalenga sana wasichana? Akasema kwamba alikuwa anawatumia kwa ajili ya starehe zake. Darasa zima lilichoka mzee. Padri akamuuliza vipi kuhusu juu ya wale wasichana waliofariki? Akasema hajui chochote kuhusu kifo chao. Wanafunzi wote walimzomea mzee. Akakanusha kabisa, akasema kwamba hajawahi kufanya tukio lolote la mauaji. Aliwatisha wengine, lakini hata yeye pia alikuwa anaogopa. Amarachi aliwaomba sana msamaha wanafunzi wenzake. Padri akasema kwamba naamini mpaka sasa hivi fumbo la Lady Koikoi limeshatatuliwa. Hivyo hiyo yote ilikuwa ni hadithi tu. Akasema Amarachi atamkabidhisha mikononi mwa polisi na hii yote ni kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ni wiki mbili sasa zimepita tangu yale matukio yatokee. Ana akiwa amelala hapa hosteli, ni kama kuna maono fulani hivi anaoneshwa. Mara chap akashtuka. Baada ya hapo ikabidi anyanyuke na kuelekea uani. Sasa ile Ana anapita hapa hii mitaa ya chooni, ni kama kuna kitu kinatambaa ukutani hivi, na kibaya zaidi kinaelekea huko huko alipoelekea Ana. Ile Ana anataka kushusha nguo, mara akasikia mtu akigonga mlangoni. Ni tukio lile lile linajirudia lililojitokeza kwa marafiki zake waliofariki. Mara kama kiza hivi kikaanza kutanda chooni, mara mwanga mwekundu ukajitokeza na sauti za ajabu zikawa zinasikika. Ana akasema kama nisichokiona sikiamini, basi na nisichokiamini hakina nguvu juu yangu. Baada ya ule mwanga kuwa umepotea, Ana akawa ameiokota rodhari hapa chini. Kisha kuna maono tunaoneshwa hapa. Huyu ni yule mfanya usafi, anamwambia Ana kwamba ili kuweza kuidhibiti hii roho kinatakiwa kirudishwe kile kiatu cha Lady Koikoi. Basi bwana, Ana akawa amekibeba kile kiatu anakirudisha sehemu husika. Sasa akiwa anakimbia, mara Lady Koikoi huyu hapa. Poof! Ana kule, kiatu kule. Ni sauti za Lady Koikoi zikawa zinasikika hapa. Zikawa anasema kwamba huna uwezo wa kunirudisha popote. Alafu kisha akawa anamvuruta Ana kama mzoga. Lakini punde tunaona kuna mkono hapa ukichukua kile kiatu. Unaambiwa kuna upepo wa ajabu ulikuja hapa, ulipita naye yule mzee kule. Mara kile kiatu akakidaka Ana hicho, yani ule upepo ulimpeleka maili mia Ana. Ti! Mara ghafla kiza kikatanda, ndo tunaonyesha Ana akiwa mwenye hali mbaya sana na mkononi mwake akiwa ameshikilia ile lodhari. Kisha akasema tena, kama nisichokiona sikiamini na nisichokiamini basi hakina nguvu kwangu. Ulikuwa na storyteller wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Share yo.